Kuaga kinatukana kingine kwamba hiki hakina vyeti halali. Ndio maana nimesema hakujawahi kuwa chuo ambacho kina vyeti halali. Ndio tatizo la Nyarugusu. Si tumewapa leo hapa, kule vitatafutwa vionekane, waanze sasa kuviingiza kwenye mahabara, waingize kwenye mahabara. Kama kule ndani ya mahabara vinakaguliwa na misukule misijui, kisha kaguliwa sasa, matokeo sijui huwa yanapatikana kwa njia gani, ndio wanasema sasa kilionekana kama kilikuwa, si ndio jamani, eh? Sasa wewe sisi tunakupa, kama utakiona ni halali peleka, na kama utakiona hakipo halali uturudishie. Si nimekupa ruhusa, ukikiona hakipo halali turudishie. Si nimesema vizuri baba? Turudishie. Lakini sisi tunakupa tukijua kwamba ni halali, ndio maana tumekupa hivyo tu. Na yule mwenye cha kwake kilicho halali, kile cha kwake hakitageuka siku hata moja kuwa cha kwako. Cha kwako kitakuwa cha kwako, cha kwake kitakuwa cha kwake. Kwa hiyo nikuombe uamini kwamba tumekupa kilicho halali. Utakikagua baada ya kukipata, na ngoja tu nitakayempa akione ni mkuu wetu akione hapa, halafu umeshakiona. Ehe. Kwa hiyo uhalali wake utatokana na utakachokipenda, pamoja pia na transcript yako iko hapa. Transcript ni hii hapa na cheti ni hiki hapa. Sawa jamani, eh? Hivi hapa transcript pamoja na cheti chako. Kwa hiyo niweke msisitizo, uhalali wake ni utendaji kazi. Amen. Lakini si uhalali kwa sababu ya mihuri na sijui nani aliyesaini. Kama hata angekuwa Mungu aliyesaini akashuka mbinguni akaja akasaini, na kama hukukifanyia kazi, hicho cheti sio halali, kwa sababu hakimpendezi yule ambaye uliyefanywa kuwa ulivyo kwa ajili yake. Sema amina. Sasa tukakomboa muda, tunataka tuweze kutoa hivi vyeti. Tutaanza kuwaita wanafunzi. Ukiitwa unapita kule, unasalimia, halafu unapewa cheti chako hapa, unarudi hapa. Tutamwomba DJ atakuwa na tuwekea mziki wa kutuburudisha, na kabla ya kufanya hivyo nitakuwa na tamko la kuweza kuwahalalisha hao wanafunzi ili kwamba kile walichokifanya kwa muda wao wote wa kukaa shuleni kitambuliwe na mashahidi walioko kwa ukiri wangu kwamba hawa watu wako halali sasa, kwamba walihitimu. Amina. Sasa nitaomba kwa unyenyekevu, mnaweza mkasimama. Naomba msimame taratibu, simameni taratibu, simameni taratibu, simameni taratibu. Na sasa naomba jiandaeni, jiandaeni, jiandae kushika shahada yako, jiandae. Shika shahada yako, jiandae. Sasa nataka nitoe tamko kwa ajili ya wanafunzi hawa ili kwamba sasa tuendelee na zoezi. Tangu sasa kwa mamlaka nimewakamilisha kuwa wahitimu halali. Hebu shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Na pia kwa utaratibu, naomba mshuke mkae taratibu, kae. Amen. DJ karibu kwa mziki, halafu tutaendelea na zoezi la utoaji vyeti.
Surprise!
Haya.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na
Haya, sasa tunataka Jiandae, uliyekuja kumpokea mwanao, uliyekuja kumpokea mume, uliyekuja kumpokea mke, basi tukuone kwa ishara ya upendo wako kwa yule ndugu yako ambaye yuko mahali hapa. Ni wakati wa kutabasamu kwa sababu ni tukio linalofanyika la kihistoria mara moja katika maisha ya mtu, na ni lazima liwe la kushangilia, maana ni la kufurahisha. Halafu pia tunatamani tuwaambie watu kwamba hawa wanafunzi ili wakahukumiwe vizuri. Hebu tupunguzie muziki kidogo DJ. Ili hawa wanafunzi wakahukumiwe vizuri. Mnaomba mnisikilize, msiwe na kiherehere kwanza, nisikilizeni wahitimu. Ili mkahukumiwe vizuri, tunawapa na neno la Mungu juu. Hebu mshangilie Bwana. Tumewafundisha na tumewapa na Biblia juu, ili tukupe mzigo mzito wa kama hutaufanyia kazi ukapigwe rungu vizuri kule mbele ya safari. Tumekufundisha na Biblia juu ili ukanyongwe vizuri kule kwamba ulikuwa mzembe, hiyo kazi hukuifanya. Kama ulikuwa huna Biblia, leo utakuwa umeipewa Biblia ili uhakikishe uenda wazimu wako wa kiroho wa kufanya au kutokufanya kile ambacho umeshuhudiwa hapa mbele za watu wote. Basi hizo Biblia zitakuwa hapa, kama zipo zije hapa. Okay. Yes, right. Thank you very much. Kwa hiyo atakuwa anakuja anapewa mmoja, kule inakuja napewa, napewa na kwenda hivyo. Si ndio eh? Okay. Zawadi zenu hizo hapo zimeshaanza kupangwa huko. Sasa tunataka tuanze kwa utaratibu ufuatao. Nitakuwa mzee uko hapa, usogea hapa baba. Sasa itakuwa nikiita na kupa wewe unakabidhi, si ndio? Okay. Sasa tunaanza na huyu ambaye anaitwa ni Asema Wita Manuel. Karibu. Haya, unapita hivi unasalimia. Haya, hebu mshangilie huyo. Haya, mziki huo sasa wa kuselebuka. Hebu mshangilie Bwana. Yes. Wale wa kuvikana maua wakae hapa chini, utampokea hapo mlengwa na halafu mnaendeshana huko. Yes.
Unasema urudi nyuma, mbona nani?
Yeah. Amen. Haya, changamka changamka sasa. Tunamtaka Faizi Fabrice Yusufu. Faizi. Haya. Haya. Hebu changamka huko. Tunamtaka mtu mwingine ni Ezekieli Ibrahim. Karibu. Hongera sana, Bwana akubariki. Geuka kule wakupige picha huko. Mshike hapo. Anayefuata nimesema ni Ezekiel Ibrahim. Amen. Anayefuata ni Daudi Cesar Wilonja. Haya.
Malenga. Maulidi Malenga. Anayefuata ni Olivier Welelo. Anayefuata baada ya Welelo, anayefuata ni Biosa Mukucha.